Tarehe 2 ya mwezi Februari tupo Shirika la Nyumba la Taifa, ofisi za Dar es Salaam, kwa lengo la kubadilishana ujuzi wa kiutendaji, lakini vile vile na kuweza kujua kupata taarifa ya mipango yao ya Shirika la Nyumba ambayo wanayofanya siku hadi siku.
Miongoni mwa mambo ambayo mmeyabaini katika mawasilisho ambayo yamewasilishwa kwenu, namna ambavyo wamekuwa wakitekeleza mambo yao, shughuli zao, nini hasa ambalo mmeliona limewagusa na mnadhani ni vyema kwa Zanzibar kufanyika?
Kwa kweli yako mengi, lakini moja ni lile kwamba wanafata mipango ambayo wamejipangia. Katika shughuli yoyote ukipanga na kufata mipango uliyojipangia katika utekelezaji wake, basi hilo utafanikiwa. Kwa hivyo mimi niwapongeze kwa sababu mipango ambayo wamejipangia ndio ambayo wanaofuata katika utekelezaji wao. Lakini katika utekelezaji wa mipango wamejipangia, mipango mingi imetekelezeka kwa 100% kwa ufanisi mkubwa. Lakini juu ya kutekelezeka kwa 100%, mafanikio ambayo wameyapata yanaakisi dira na dhamira na madhumuni ya uwepo wao kama Shirika la Nyumba. Kwa upande wa Zanzibar, dhamira ya nyumba dhamira nafuu inatokana na waasisi na muasisi wa mapinduzi ya Zanzibar mwaka 1964. Kama ilivyo huku, dhamira ya dhati ya mwaka 1962 kuanzisha Shirika la Nyumba, na Zanzibar mwaka 1964 lilianzishwa idara ya nyumba. Idara hii ilikuwa ina jukumu la kuweza kusimamia nyumba za serikali, lakini ujenzi wa nyumba za serikali, lakini uwepo wa makazi sahihi rahisi ya serikali. Kwa hivyo nayo dhamira ya dhati ya uwepo wa makazi nayo kwa upande wa Zanzibar upo. Lakini dunia inabadilika. Inabadilika kutokana na mahitaji, dunia inabadilika kutokana na teknolojia, lakini dunia inabadilika kutokana na uwepo wa rasilimali watu. Haya mambo lazima ujifunze kwa wenzako ili uweze kuona na kuendesha kwa utaratibu sahihi.
Labda nyinyi kama kamati, kuna kitu gani kikubwa mmejifunza kutoka hili shirika la nyumba NHC?
Kama nilivyosema mwanzo, tulijifunza ni utii, utayari wa kufata mipango ambayo umejipangia. Hili tumejifunza kwa sababu kila kinachoelezwa ukirudi kwenye mipango yao mikakati, unakuta kwamba limo na wamelitekeleza. Lakini pili, kila jambo ambalo wanalitekeleza linatokana na maamuzi sahihi ya watu na mahitaji sahihi ya wale ambao wanahitaji. Lakini tatu, liko jambo la kujifunza. Wamewazingatia watu wa aina tatu muhimu. Wale watu wa kipato cha chini ambao wanahitaji nyumba kwa mujibu wa uwezo wao, lakini wamezingatia mahitaji ya mzunguko wa soko la fedha. Je, hichi kitatuletea faida ama itatuletea hasara? Lakini tatu, wamezingatia mahitaji ya wale wafanya biashara, serikali, lakini na watu ambao wanahitaji nyumba ambazo za mazingira ya juu au yenye thamani ya juu. Hili tumejifunza, na kila moja kati ya haya tumeliona lina demand, lakini kila moja kati ya haya tumeliona bado wenzetu wanalishughulikia kwa 100% ili kuwaridhisha wale wahitaji.
Tuna mashirikiano ya kutosha na Shirika la Nyumba la Zanzibar na pia kwenye mabadiliko ya muundo wa kwetu kwenye mambo ya sera na utaratibu wa sheria, kuna mapendekezo pia ambayo tumefanya kwenye kubadilisha sheria yetu ya Shirika la Nyumba. Itakaporuhusiwa kuwekeza Zanzibar kwa Shirika la Nyumba la Tanzania pia kumiliki nyumba Zanzibar, pia tutaweza kuwekeza kule, lakini pia tunashiriki katika kusaidia mambo ya ujenzi kama mkandarasi. Tunaweza tukaenda Zanzibar pia kujenga nyumba kama tunavyojenga kwenye mji wa serikali Dodoma. Zanzibar inahitaji tu ku manage issue ya kuwa na land bank. Wakiweza kuwa na land bank ya maeneo ya kuwekeza, wataweza kupiga hatua vizuri sana na kuimarisha mifumo ya TEHAMA.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.